Mtazamaji wa Vipaji Online TV, hii ni makala fupi ya ndugu Mkapuchini Amadori aliyefikisha miaka 80 ya kuzaliwa na miaka 60 ya utume wake. Aliwashukuru wazazi wake, ndugu na jamaa kumfikisha hapo alipo na kuwaomba waumini wote wamuombee katika kazi yake ya utume. Kisha wakawa na hafla iliyoandaliwa na Dada Pendo Biata akishirikiana na ndugu na marafiki wa karibu walioshirikiana nao katika kufanya kazi na ndugu Amadori. Wanaume wa Katoliki pia hawakuwa nyuma, walishirikiana kutoa zawadi na kusherehesha wakishirikiana na Dada Pendo. Tuendelee kutazama makala hii.
Mwanangu Pendo ameanza kuuliza, lazima tufanye kumbukumbu ya kuzaliwa kwako.
Nilikuwa kuangalia nilijua umeondoka. Kunywa tena.
Kwa hiyo leo nadhani ni mara ya pili kama sikosei.
Ya mwisho.
Labda hiyo imetosha.
Ndugu zangu, nina miaka 80.
Nashukuru.
Niliingia duniani miaka 80 iliyopita. Niliingia seminari nilikuwa na miaka 12. Seminari ndogo. Nilikuwa na miaka 16, nilikuwa mtawa wa Kikapuchini. Nimeshaweka nadhiri ya ufukara, useja na utii. Ilikuwa ni mwaka 57, maana yake miaka 64 iliyopita utawa. Nikiwa na miaka 25 nilipata upadri. Miaka 54 iliyopita upadri, miaka 50. Mbona ulikuwa bado hujazaliwa? Na miaka 54 iliyopita niliingia Tanzania. Utanzania wangu ni miaka yani 1967, nilikuwa na miaka 26, kwa kijana mdogo kweli. Ninapokumbuka miaka 80 ya maisha yangu, sina budi kukumbuka mapadri wenzangu darasa moja ambao tulipadirishwa siku moja tarehe 10 Julai 1966. Mojawapo ni padre mwenzangu ambaye amepumzika lakini yuko pamoja nami. Mwingine Pendo anamfahamu, alimfahamu, alifariki dunia mwaka 1989 katika parokia ya Lumuma, jimbo kuu la Dodoma. Miongoni mwa mapadri 10 tuliopadirishwa 66, watatu tumekuja Tanzania, wawili tungali bado tupo, mimi na padre mwenzangu Carlo, na mmoja amefariki dunia katika parokia ya Lumuma, wilaya ya Mpwapwa. 10 ukitoa 4 tumebaki 6 bado hai. Sasa ni sijui zamu ya nani, sasa mimi sijui, kwa sababu tuna umri ule ule, miaka 80, 81, 80, 81. Kwa hiyo hali halisi ya maisha yangu ni haya. Nachukua nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai, na hadi sasa basi Mungu amenipa uhai kiasi cha kuweza kuendelea kufanya kazi bila shida kubwa. Mbele yenu ambao mnanifahamu, naomba nimshukuru Mungu kabisa kwa dhati kwa zawadi ya uhai. Napenda kumshukuru Mungu vile vile kuwashukuru wazazi wangu ambao tayari wameshafika mbele ya Mungu, vile vile kwa zawadi ya uhai. Wamenilea sio miaka mingi, lakini wamenilea vizuri mpaka miaka 12. Baadaye nimeingia seminari, nimeingia kwenye mikono ya walezi wengine, lakini wazazi nao wameniwezesha kuingia seminari na leo kuwa padri. Ndugu zangu, hata kabla sijawashukuru, Niseme kwamba hasa kwa muda wote nikokaa Tanzania sikuteseka sana kimwili, lazima niseme ukweli. Mambo madogo madogo, operesheni ndogo na kadhalika, sikuteseka sana au sikuteseka tuseme, ila basi pengine kiroho au kihisia kidogo nimepata mateso ya kutosha ambayo Mungu anayajua na baadhi ya watu ambao wapo karibu na mimi wanayajua hayo. Ila Mungu amenipa marafiki wengi ambao kwa namna moja au nyingine wamenitia moyo katika matatizo mpaka leo niko hapa salama salimini tuseme, na kwa kiasi fulani ninafurahi, nina amani licha ya matatizo ambayo imepata huko na huko. Maisha yangu yajayo yapo mikononi mwa Mungu. Siwezi kujua nitakuwa hapa pamoja nanyi mwezi mmoja, mwaka mmoja, sijui. Ni wazi kwamba wakati wowote naweza nikawahaga nikaenda kupumzika, kwa sababu nguvu zimeanza kupungua, ingawaje bado ninazo, lakini zinapungua siku kwa siku. Nasikia mapari wenzangu wengine wamekufa ghafla kwa ajali, wengine kwa COVID. Mimi namwomba Mungu samahani, namwomba Mungu niweze kufika kitandani, kufia kitandani, wala sio katika ajali. Unajua, kwangu mimi kufa kitandani maana yake kufa kiutu, maana yake basi maisha, kuliko kufa kwa kifo cha ghafla, kifo ambacho sikutarajia tuseme nini kukipata. Nawashukuru kwa siku ya leo, kwa mmenionyesha kwamba niseme nanipenda, lakini zaidi zaidi mnathamini kazi ninayofanya au niliyofanya kwa miaka mingi. Kwa kweli, nikisema ukweli, hata sikukuu ya upadirisho wangu, kumbukumbu ya upadirisho wangu, nadhani nimeanza kuadhimisha hapa hapa Ulongoni. Mimi kabla ya hapo sijawahi kuadhimisha. Niliadhimisha miaka 50. Nakumbuka nilikwenda Ulaya huko nikaungana na mapari wenzangu, lakini hapa kwa Tanzania nadhani nimeanza hapa hapa Ulongoni, hasa kwa kazi ya huyo mwanangu Pendo Haule ambaye nimesha kumfahamu. Napenda kweli kwa moyo wa dhati kumshukuru kwa namna ya pekee. Nawashukuru ninyi nyote mlioko hapa na mlioshiriki kufanikisha hafla haka, lakini kwa namna ya pekee napenda kumshukuru huyo mwanangu ambaye amenijali. Mimi nasema amenijali, hakunipenda bure. Ni kweli nimemsomesha, nimemsaidia, lakini watu wangapi nimewasomesha, nimewasaidia, lakini wametawanyika, hata shukrani hawakuweza, yani wamenisahau, tuseme wamenisahau, wengine kabisa wamenigeukia. Lakini basi haya yote namtupia Mungu. Napenda kumshukuru mwanangu kwa yote anayoyafanya hadi sasa kwa ajili yangu, na ananipa nguvu ya kuendelea kuishi kwa namna fulani na kuendelea kufanya kazi. Mimi hofu yangu ni kwamba siku moja ni siku ile nitakapofikia hatua ya kuwa mzee wa kutupwa. Mimi nasema mzee wa kutupwa kwa sababu kuna wengine nimewaona baadhi ya mapadri wakishaingia kwenye uzee wanatupwa, hakuna mtu anayewajali. Sasa namwomba mwanangu usinitupe. Nitakapotupwa usinitupe, usinitupe. Unajua sisi mapadri kutokana na maisha yetu ya useja, wakati fulani tuna watu wanatuogopa. Siendi kwa padri, kana kwamba padri hana moyo wa kupenda na kupendwa. Hatuwezi kuishi bila kupenda na kupendwa. Ni kweli tuna nadhiri ya useja, hiyo inaeleweka, lakini upendo sio, samahani, upendo sio lazima ufanye ngono. Upendo ni upendo, ni kujali mtu, kumthamini, kumsaidia katika matatizo yake.
Na hiyo nadhani ni kama ningependa uwe ni kama wosia kwenu ninyi nyote, mwapende mapadri, msiwaache peke yao. Ndio wana matatizo yao, lakini sema huko ni padri, usiendi huko, usiendi. Sasa wakati fulani mapadri wanakata tamaa, basi wanajiachia, alafu basi mwapende kwa upendo wa kweli, upendo wa dhati. Basi ndugu zangu, haya ni machache, na washukuru, namshukuru mwanangu ambaye amechukua hatua ya kunifanyia tafrija hii, na ninyi nyote mlioshiriki na washukuru pamoja na zawadi zenu nzuri. Mungu awabariki na muendelee kunipenda.
Wanaume, wanaume wa Katoliki, wanaume, wanaume wa Katoliki, nguzo ya kanisa, nguzo ya katikati ya nyumba, mkono wa Mungu na nguzo ya kanisa, nguzo ya katikati ya nyumba, mkono wa Mungu na ya takatifu. Wanaume, wanaume wa Katoliki, wanaume, wanaume wa Katoliki, nguzo ya kanisa, nguzo ya katikati ya nyumba, mkono wa Mungu, nguzo ya katikati ya nyumba, mkono wa Mungu.
Tunawashukuru UWAKA wameleta picha.
Nguzo ya katikati ya nyumba.
Ae, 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 ae. Sengwili wanachama. Sengwili wanachama.